Mimi naitwa Omosh YY and nataka kusema maneno machache kabla hatujafunga hii maneno. Kitu ya kwanza, sisi kama Wakenya tunajua tuko na constitution kwa hii nchi. Tusifanye ni kama hatuna constitution. Juu vile unataka polisi afuate constitution, hata wewe Mkenya wa kawaida unafaa ufuate constitution. The way constitution amekupea nafasi ya kuandamana is the way constitution amepea polisi akulinde. Na hakuna constitution yenye inasema wewe kama unaandamana uende uibe duka ya mtu. Hii hakuna constitution hapo. Constitution is protecting properties the way constitution is protecting your life. Hatuwezi ona side moja tu ndio tunaangalia kama Wakenya kusema serikali ni mbaya, lakini on our side hatuangalii ni nini tunafanya side ya constitution. Juu mtu akienda kuvunja duka ya mtu, kwani hiyo iko kwa constitution? Si constitution ina protect hiyo duka, na wewe unavunja hiyo constitution na unataka polisi alinde constitution akuje akushike. Hiyo ni constitution. Ah, Wakenya mnaenda vibaya.
Wanajivuna.
Hatuwezi vunja constitution sisi kama Wakenya, na una expect mwenye anaweka law and order afuate constitution na wewe unavunja. Hatutaenda hivyo. It is this side and the other side. Kama tunafuata constitution, tunafuata zote. Sisi zote kama Wakenya, polisi afuate, wananchi pia wafanye nini? Wafuate sheria. Si ati unakuja hapa Murkomen ametoa order, sisi tushutiwe.
Sawa jenerali,
Okay, Murkomen alitoa order, macriminal washutiwe. Criminal. According to his statement, it was criminal. Wewe kama criminal unataka serikali akuja akushike na mkono akupeleke kotini, na umevunja duka ya mtu, umechoma petrol station, police station.
si ndio? Inavaa hivyo kwa katiba, inavaa hivyo, sheria inasema hivyo jenerali.
Kitu, wacha kelele, wacha kelele, wacha kelele.
Sheria inasema hivyo. Inasema shika mtu,
My friend, my friend. Si wakati Al-Shabaab akichoma police station huko pali yako, Al-Shabaab akichoma police station ama amechoma shule huko Garissa, anafaa afanyiwe nini?
shika yeye, peleka kotini, sio uawe.
Si anauawa? Huwezi shika Al-Shabaab.
Shika yeye, peleka kotini.
Huwezi shika Al-Shabaab mwenye anahatarisha.
Kwa nini? Kwa nini? Na nguvu uko nayo.
My friend, let us not kill each other. Mwenye anatayarisha maisha ya binadamu ya kawaida, don't expect polisi ya kunini. My friend, fuata sheria vile unataka mapolisi wafuate sheria. Kama hutaki kufuata sheria, hata wao polisi wafanye tu vitu zao. Tufuate sheria vile inafaa. Sisi kama Wakenya tufuate sheria, polisi wafuate sheria, serikali na nini zake zote wafuate sheria, na sisi tutaenda na amani vile inakaa. Kama wewe hutaki kufuata sheria, unataka serikali afuate sheria aje? Mwizi afai akuwe ndani ya watu wenye wanafanya kazi na bidii. Utaenda kotini ama utakusarafisha. Asante sana.
Manake.